Sarakasi za usajili wa wachezaji mbalimbali ambao watakuja kuitumikia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unazidi kushika kasi hivi sasa. Vilabu vitatu vikubwa kutoka nchini Tanzania, nazungumzia Azam FC, Simba Sport Club pamoja na Yanga, wao hii leo wameendelea kuonesha na ubabe katika sarakasi hizo za usajili. Wa kwanza kabisa hii leo kutoa taarifa za usajili ni klabu ya Yanga, ambapo mapema siku ya jana kwanza walianza kutoa taarifa kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wakisema kwamba kesho, yani leo, jiji litasimama. Lakini pia wakija na taarifa nyingine kupitia katika ukurasa wao huo huo wa Instagram mapema hii leo wakimtambulisha Heritier Makambo kwamba sasa amerejea tena Jangwani akitumikia klabu hiyo kwa msimu mwingine. Mshambuliaji huyo ambaye ni raia kutoka nchini Kongo anarejea katika klabu ya Yanga baada ya misimu miwili tangu auzwe kwenda katika klabu ya Horoya AC ya Guinea, na amesaini mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Yanga. Makambo anakuwa mchezaji wa tatu kutambulishwa katika klabu ya Yanga baada ya hapo awali klabu hiyo kuwatambulisha wachezaji Fiston Mayele na Yusuf Athmani ambao wote hawa ni washambuliaji. Heritier Makambo anarejea akiwa mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Horoya na anarejea katika kikosi cha wananchi kwa mara ya pili baada ya kukitumikia katika msimu wa 2018-2019, ambapo msimu huo alifunga jumla ya mabao 21 katika michezo 40 katika michuano yote, huku mabao 17 kati ya hayo ni ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa upande wa klabu ya Simba wamemsajili Peter Banda ambaye ni raia wa kutoka kule nchini Malawi ambaye amejiunga na kikosi cha Simba akitokea katika timu ya Big Bullet kwa mkataba wa miaka mitatu. Banda ambaye anaweza kucheza nafasi nyingi za ushambuliaji anakuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Simba msimu huu. Msimu uliopita Banda alikuwa akichezea timu ya FC Sheriff Tiraspol ya Moldova kwa mkopo akitokea katika klabu ya Big Bullet. Simba anasema kuelekea msimu ujao na msimu mpya wa ligi 2021-2022 wamepanga kufanya usajili wa kisayansi ili kuboresha kikosi chao, huku dhamira yao ya kwanza ikiwa ni kutetea ubingwa pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kupitia katika ukurasa wao wa Instagram, Simba wameweka video akionekana Peter Banda akiwa anauchezea mpira kwa ufundi na kuandika Peter Banda ni Simba, wakimtagi Peter Banda na hashtag Banda the Predictor, hashtag nguvu moja. Simba akiandika hivyo katika ukurasa wao wa Instagram. Taarifa hizo za kusajiliwa kwa kiungo huyo Peter Banda kutoka nchini Malawi zinakuja huku kukiwa na taarifa za klabu ya Al Ahly ambao wamefikia makubaliano na klabu ya Simba kwa uhamisho wa mchezaji kutoka nchini Mozambiki Ruiz Miquissone au Konde Boy kama anavyofahamika na baadhi ya watu, ambaye ana umri wa miaka 26 kwa dili linalotajwa kwamba ni US dola 900,000. Hiyo ni kwa upande wa klabu ya Simba, lakini kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC wanalambalamba, wao wametoa taarifa katika ukurasa wao wa Instagram kwamba wameingia mkataba wa miaka miwili na golikipa Ahmed Ali Suleiman au Salula, ambao wanasema wamemsajili kutoka katika klabu ya KMKM kutoka huko visiwani Zanzibar. Golikipa huyo mwenye umbo kubwa amesaini mkataba huo mbele ya afisa mtendaji wa klabu ya Azam FC Abdulkarim Amin Popat, na Salula ni mmoja wa makipa hodari akiwa ndio tegemeo katika timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Anakuja kuongeza nguvu katika eneo la langoni kwa timu hiyo. Huo umekuwa usajili wetu wa saba kuelekea msimu ujao, wanasema Azam FC, tukiwa na nia ya dhati ya kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji wengine waliosajiliwa na Azam FC ni beki wa kushoto Edward Manyama, kiungo mkabaji Paulo Katema kutoka Zanzibar, viungo washambuliaji Charles Zulu kutoka Zambia, Kenneth Maguna kutoka Kenya, na washambuliaji ni Roger Kola kutoka Zambia na Idris Mbombo kutoka DRC Congo. Azam FC kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wakimkaribisha kipa huyo Ahmed Ali Sulemani au Salula ambaye anatokea katika klabu ya KMKM kutoka visiwani Zanzibar na akitumikia pia timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes. Baada ya sajili hizo, wadau mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti, na nimejaribu kupitia katika peji za klabu hizo husika, yani Yanga, Simba pamoja na Azam FC. Nianze na kwa upande wa Yanga ambao wao wamemtambulisha kwa kumrejesha tena Heritier Makambo. Petimani wa kuache yanasema pamoto sana Jangwani, akiandika hivyo na watu mbalimbali wakionekana kumjibu katika post hiyo ambao wamecomment katika ukurasa wa Instagram wa Yanga. Mababy 2007 akiandika Bamutu batalokota penyewe kunyavu, akimjibu hivyo. Hermarik Biti akisema utopolo hamchukui ubingwa miaka 10, akiandika hivyo katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga. Mwingine aliyecomment anasema huyo ndio wa kusimamisha nchi kweli, wakati huko alikotoka kafunga goli 2 tu tena za mazoezi, akiuliza anaitwa Jitu la Mtumba TZ, akiandika hivyo. Aisha Pisikali anasema yani kutushtua kote kumbe ni Makambo, mmenikera sana, akiandika hivyo. Hao ni baadhi ya wadau wakikomenti katika ukurasa wa Instagram katika peji ya Yanga. Kelele zote hizo kumbe Makambo, anaandika mtaalamu. Kwa hiyo mlituambia tusubiri nchi itasimama ni kwa ajili ya Makambo. Da, mimi kama shabiki wa Yanga naona kama tunataka kurudia makosa. Sidhani kama Makambo huyu aliyekuwa anakaa benchi Horoya atatufaa, tuombe Mungu, ameandika hivyo. Na Herusley yeye anasema kwamba wapinzani wamepaniki. Hayo ni baadhi ya maoni kwa wadau wa soka, hasa mashabiki waliotoa maoni katika ukurasa wa Instagram wa Yanga wakati wa kumtambulisha mchezaji Heritier Makambo. Katika ukurasa wa Instagram wa Simba ambao wamemtambulisha Peter Banda, nasoma maoni pia ya wadau mbalimbali. Eric Edgar anasema kwamba Simba daima ni nguvu moja, welcome Banda, akimkaribisha hivyo. Beka Santiago OG anasema kwamba huu usajili wa mwaka huu mpaka mmoja atupe glove. Belo Bermondi anasema tulizani mtu wa maana, kumbe Makambo ka hamna kitu hapo, akikomenti hivyo. Justin Nyashi anasema du, mbona kama hamna kitu huku. Na official Victor 92 akisema eti Miquissone anaondoka, akiwauliza Simba hivyo. Na katika maoni katika peji Azam FC ambao wao leo wamemkaribisha golikipa Ahmed Ali Suleiman aka Salula, napitia pia maoni mbalimbali. Kamara Hussein anasema kwamba nyie mnaunda timu upya au mbona siwaelewi, akiuliza hivyo. Mwingine anasema kwamba Azam mkijitahidi hivyo hivyo mtamaliza nafasi ya pili nyuma ya Simba. Huyu anajiita Simba Sport Club Tanzania. Abdul Hakim Hussein yeye anasema hawa nao kama utopolo wakifika kipindi hiki, akiandika hivyo. Hasdi Philosophon yeye anasema kwamba Great Step, tunaenda kulifanya soka la Tanzania kuwa tishio, tuache soka liseme. Na Saidi Nathan akiandika maoni tofauti kidogo, akiwashauri Azam wamuite golikipa msomi kuwahi kutokea Tanzania, huenda ndio golikipa pekee mwenye master katika VPL, akitoa takwimu hizo kwamba kipa huyu ni kipa msomi, akiandika Saidi Nathan. Nadhani atakuwa anamfahamu vilivyo kipa huyu kutoka huko visiwani Zanzibar. Unaonaje juu ya sajili hizi ambazo zimefanywa na klabu za Simba, Yanga pamoja na Azam FC? Usisahau kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kwa kubonyeza kitufe cha kufollow hapo pembeni cha 1news Tz katika Audiomack, lakini pia katika YouTube usisahau kusubscribe katika channel hii kwa kubonyeza kitufe cha subscribe ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Taarifa nyingi.